Hii njia ndogo hii.
We kaka vipi, umechanganyikiwa au?
Ah, nani? Alafu samahani, mimi nilikuwa naelekea Mkuranga, naomba nisaidie shilingi 1000.
Eti nisaidie 1000. We una wazazi we? Mwanaume mzima ujisimamisha barabarani eti nisaidie 1000.
Nani? Yesu, nini sasa? Ah, kumbe wazazi, alafu kanipa akili huyu.
Halo.
Bwana usinishike shingoni basi, kama kufiwa si tumefiwa wote bwana. Ah, ba mdogo.
Steve.
Nani niko Kiparang'anda huku ukipita nani Mkuranga bwana.
Kiparang'anda?
Nipo Kiparang'anda huku tumefiwa. Yaani nani kumbe unasikia Kelvin kumbe hakukwambia salifiwa bwana. Yaani hapa nina machungu haya mawili. Sina nauli ya kurudia hapa mjini. Na tumefiwa. Naomba ngoja nitakuja tuongee huko, naomba nitumie nauli na 12,000 tu.
Ina maana Kevin amefiwa hapo hajanipa taarifa Steve. Hebu ngoja nimpigie nimpe pole mwenyewe.
Ngoja, sio Kelvin huyu unayemmaanisha wewe. Yaani ni Kelvin rafiki yangu mimi, sio huyo. Alafu ngoja, mimi nitakuja nikwambie, tuma tu hela hii ya kutolea nitapambana mwenyewe.
Ah, kwa hiyo Steve unatumia ujanja huo ili nikutumie pesa. Hoji pesa ni ngumu sasa hivi Steve.
Hey, kata simu basi nife niliwe na majini. Haya, kata, kata. Hey, tajiri. Mmependezana wewe. Sijakuona watu wawili wawili kama. Tajiri namba 1000. Utazalilika mbele ya mwanamke. Wewe, demu mcheke. Namba bobo.
Dume zima unakalia kuombaomba. Acha ujinga, afu ombaomba gani kwanza una dread? Akili.
Yaani mtu nimekuomba 1000 tu na nishauri kama hivyo. Ningekuomba 10,000 je? Singeniandalia na siku ya semina wewe. Nitabeti.
Aduh, bobo.
See this girl. Go bring number. Go, go, go.
Bwana mzee, mimi naingia hivi. Kwa hiyo kama unaenda hivi nikuache hapo basi kwenye tuta hapo.
Ah, umesikia? Yaani mimi hapa unaona pale pale penye umenichukulia pale. Pale kuna kinjia cha shortcut. Kana kwamba mimi ningekuwa najua mapema hali ambayo ipo humu ndani ya gari yako nisingepanda. Kwa gari kulikuwa kuna haja gani ya kuweka haya manyoya manyoya? Hii gari yako wewe itakiwa ishinde service muda wote. Sio gari ya kusema unaanza kuweka manyoya manyoya. Wenzako wanaweka gari wanalipamba ni wale wenye magari makubwa.
Mzee, sasa umepewa lift unaanza kupiga.
Ah, niache bana pale mbele sitaki nianza kujibishana nianza nionekanaga na maneno. Gari ya kuweka manyoya hii. Kioo chenyewe hichi angalia ulichoweka, tafikiri kioo cha kompyuta. Wenzako kama ni kioo basi unakuwa unasafisha. Umeona? Unakuwa unasafisha. Kioo hata haking'ai. Yaani hiyo kioo unakuwa unatembesha mbele mbele hata uone. Mtu hata akikupa lift hata appetite ya kuendelea kukaa kwenye gari yake, unakuwa unaona uvivu.
Sasa mzee, unakuja unaongea kwenye gari za watu na umeomba lift mzee.
Sijakataa. Kwani na ile kwamba lift. Wewe usitake shetani ajinue. Wewe ndio huruma zako zinakuja zinaweza zikaanza kukuponza. Wewe kija gari zenyewe siti ziko fupi, siti ziko fupi. Utadhani sisi nimekaa kwenye kiti. Sasa kuna haja gani ya kutembea na kukaa kwenye hii gari? Hii gari yako ni mara mia mtu akatembea.
Sasa mzee unaongea nini mzee?
Ase mtu tuongeaga wenzako hata gari milio inaonekana tu.
Hebu basi basi
Watu walionunua magari milio inaonekana. Wewe unaona wewe mwenyewe kitu ambacho nimekuja kigundua, hata wewe mwenyewe hii gari unaiona ndani ya moyo wako. Kitu cha wewe mwenyewe unaelewa kwamba ndani ya moyo wako kunasema nini.
mzee, acha dharau bwana, kama acha dharau bwana magari, mimi naenda kukuacha pale mbele bwana.
Hii gari ninakosemaga ina mbio hela hii. Magari wenzako wanajichanga wanaenda wananunua gari la msingi. Unaenda kuokota okota huko magari unaingia nayo barabarani. Ndio maana tunasema ajali haziishi kwa sababu hiyo. Wewe unajichukulia tu magari, unajichukulia tu magari.
Sasa mzee, mimi nimekupa lift, kosa langu mimi liko wapi?
Hii gari sio gari ya kusemaga unaanza kuwapa watu lift.
Yaani mimi kosa langu wewe kukupakia wewe.
Hii gari tembeaga na mke wako au tembeaga na familia yako. Hii gari ya kusemaga unaanza kupambana hiyo, unaanza kupambana unaitembesha hii gari.
Usike
Hata honi haipigi.
sikia. Ah, sasa ya mambo ya honi yanaingilia nini?
Unaona? Ina maana wewe unategemea mluzi mpaka upige mluzi ndio mtu asikie.
Ah, yanaingilia nini bwana mzee?
Wewe unataka mtu aongee aonekanaga na maneno.
Sikiza eh.
Yaani wewe unaweza ukaua mtu bila mtu hata kujijua. Kama gari hata honi unapiga kwa shida mpaka upige mluzi. Wewe ndio unayesababisha ajali hapa tena.
Basi shuka bwana, hii gari ni yangu, shuka.
Nashuka. Ase kwanza niki mtu anataongea ataonekana na maneno.
Usinipangie bwana. Yaani nakupa lift unisemee kwenye gari yangu.
Unampa lift nani? Nilikwambia unipe lift. Wewe umenikuta njiani ukasema hivi nikusogeze. Nilikwambia unisogeze mimi. Wewe unataka shetani ajiinue na majezi yako. Redio yenyewe ya shida. Miziki yenyewe inakuwa inaunguruma kama sio gari yenyewe. Ase tuonekane kama hapo tuonekane.
Sasa siku nyingine nikukute nimesimama barabarani, unanisimamisha.
Sasa mzee, basi funga mlango bwana.
Nikutaka mfano naanza kulegea. Nitakubatua hapo akili kukae sawa.
Sasa unaongelea na gari yangu mzee, mbona mnakuwa na dharau?
Hata aliyekwambia anza kulipa lift nani? Aliyekwambia ulipe lift nani? Ulinikuta wewe pale. Nilikwambia hivi unisimamishie gari yako. Nilikwambia unisimamishie gari yako. Wewe na mimi aliye mwanza mwenzake nani? Nilikuwa najitembelea, nitaka nikatisha pale kwa Mama Anthony. Wewe ukasema hivi panda ingia kwenye gari. Nilikuwa nataka niingie kwenye kichi gari chako. Hewa nzito, hewa nzito, utafikiri naelekea kukata uhai. Ase, niongee kama hapo nionekanaje na maneno. Siku nyingine nikukute sasa. Hata kama sio mimi, hata kama ni mama yako. Nikute umempa lift. Utanijua mimi ni nani. Toka na gari chako. Ase, wewe unataka mtu ongea aonekanage na maneno. Nitakuja nikubatue akili kukae sawa. Wewe jifanyako unajua sana kwa hapa watu lift. Jifanyako kama unajua kwa hapa watu lift. Siku nyingine nikukute sasa.
Sasa mzee, mimi ni kosa langu kukupa lift kweli?
Nataka mtu aongee aonekane na maneno.
Good morning, guys. So, I don't want to be funny today because I feel like there is a serious topic that I want to share with you. And yeah, let's have a very honest conversation about it. So, it came to my attention that nobody wants to be responsible anymore these days. You know, I feel like nobody wants to get into marriages, nobody wants kids anymore, right? And everybody wants to choose that lifestyle that gives them more freedom and fewer obligations, if you know what I'm talking about. Yes, yeah, let's party, let's go out until morning, you know, stuff like that. And at the same time, abortions happen every day, you know, often in secret, yes, but they happen every day. And to me, it gets personal because last week when I was in Mexico, yeah, you know what I'm saying? When I was in Mexico, my cousin sister called me. She's like, yo, Leo, I'm pregnant again. I don't know what to do. And mind you, she's had 5 abortions that I know of before, right? So now at this point, I don't know what to say. I don't know what to do. I don't know what to advise her anymore. I'm like, yo, I'm not going to tell your name. I'm like, yo, cousin sister, I don't know what to say. Why don't you listen to your inner child, right? Unless you killed that already. But jokes aside, abortion is a topic that is right at the intersection of morality, you know, personal freedom, religion, public health too, and responsibility. So it's right at the middle of that. And so I need your opinion. Do you think the government should allow abortion, restrict it, or ban it for good? You know, so I'm waiting for your response. Please be respectful, but it's a topic that I think I should share with you guys and see your perspectives. So shoot.